Tena siku ambayo ameifanya, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Ni wakati mzuri ambao Mungu anatupatia neno lake, neno ambalo linatuwezesha kushinda katika ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa maonyo na kwa uongozi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye neno la Mungu ni wakati wa thamani sana wa kuona kile ambacho Mungu anatuelekeza tuweze kukielewa, kukipokea na kukishika na kuwa tayari kutendea kazi kwa gharama yoyote ile. Na Mungu huwa anatuchukua hatua kwa hatua akiwa na lengo la kututoa kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Bado tunapata mafundisho yetu kwenye ile Injili ya Mathayo sura ile ya 5, na tutaendelea sura ile ya 5, ya 6 na ya 7. Hizo sura ni maalum, ni mafundisho maalum ambayo Yesu aliweza kuwafundisha wanafunzi wake katika ule mlima wa Mizeituni, mafundisho yanayojulikana kama hotuba ya mlimani, na ni mafundisho ya muhimu sana kwa kila mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na bado tuko kwenye sura ya 5, na leo tutasogea kwenye ule mstari wa 27 mpaka ule wa 30. Lakini kichwa chetu cha somo la leo tunakipata kwenye ule mstari wa 27 na wa 28, sambamba na waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Nitaanza kusoma kwenye mstari ule wa 27 mpaka ule wa 28. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Tuangalie pia Warumi 12, Warumi 12 mstari ule wa kwanza na wa pili. Nasoma hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Somo ambalo tunalipata kwenye maandiko haya Kichwa chake kinasema kujiweka wakfu kwa Mungu. Kujiweka wakfu kwa Mungu. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu umetuokoa na umetuokoa ili tuweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu. Na umesema ya kwamba baada ya kuokoka tunatakiwa kuyafahamu na kuyaelewa mapenzi yako ni nini katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umeendelea kuyafunua mapenzi yako kupitia neno lako kwa Roho yako Mtakatifu. Siku ya leo tena, wewe Mungu uchunguzaye mioyo, unajua moyo wa kila mmoja wetu. Na tazama Bwana, kupitia neno hili ninaamini kuna ushindi mkubwa utakaoenda kutokea, kwa sababu neno lako halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma. Tunasimama kinyume na kila hila na mipango mibaya ya yule adui, ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Kila roho zilizo kinyume na neno hili na mafundisho haya, nguvu za giza, nguvu za pepo, katika jina la Yesu, pepo wachafu zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba tunapoendelea na ujumbe huu, Roho yako Mtakatifu atuongoze na kututia katika kweli yako, na kweli yako ituweke huru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Mstari ule wa sura ya 5 mstari wa 27 mpaka 30. Tunapoanza kwenye ule mstari wa 27 tunakutana na nukuu ya Yesu akinukuu amri moja kati ya zile amri 10. Ananukuu amri inayowazuia watu kuzini, amri inayokataza kuzini au inayokataza zinaa au inayokataza uzinzi. Lakini ule mstari wa 28 anaonyesha tatizo linapoanzia, zinaa inapoanzia, kwamba zinaa sio kitu kinachotoka nje, bali ni kitu kinachotoka ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mwanadamu. Na Yesu haishii tu kuonyesha tatizo la zinaa inapoanzia, lakini pia anatoa na njia ya kuweza kuishinda, au anaonyesha udhibiti wake. Na ukiendelea kwenye ule mstari wa 29 anaonyesha jinsi ya kuweza kuidhibiti dhambi ya zinaa. Anasema, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Kwa hiyo hapo anaonyesha siri ya kuweza kuishinda hii dhambi ya uzinzi au dhambi ya zinaa. Na anaonyesha kwa sababu ametaja viungo hapa vinavyoweza kukosesha au vinavyosababisha mtu akaingia kwenye uzinzi. Anaonyesha kwamba mwili na viungo vyake vinaweza kumkosesha mtu na kupelekea kwenye majanga makubwa au kumwingiza kwenye matatizo makubwa kama kutupwa jehanamu. Anasema hapo kwamba kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Anaonyesha kinachosababisha watu waweze kuingia kwenye kuvunja amri ambayo Mungu amewapatia, kuvunja sheria ambayo Mungu alikuwa amewapatia, inasababishwa na mwili. Haleluya. Kwa hiyo hapa wakati mwingine kumekuwa na upotoshaji wa maandiko kutokana na kutoelewa tafsiri sahihi ya maandiko. Sehemu nyingine Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake, anifuate kila siku. Sasa watu kwa kutoelewa tafsiri sahihi ya maandiko, kule Kenya kulitokea imani ya watu wanaobeba msalaba kila siku. Yaani wametengeneza vimisalaba vyao, kila kukicha akiamka anaamka na kamsalaba kake, anatembea nako, anasema anamfuata Yesu, yeye ni mfuasi wa Yesu. Yesu ndiye aliyeagiza kwamba watu wabebe msalaba kila siku na kumfuata. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa Yesu anasema kama kiungo chako kimoja kitakukosesha katika mwili wako mzima, ni afadhali hicho kiungo kinachokukosesha ukikate na ukitupe kiwe mbali na wewe. Hapa anasema inawezekana mkono wako wa kuume au macho au kiungo kingine chochote kilichoko katika mwili kinachoweza kukukosesha. Sasa kwa tafsiri mbaya ya maandiko, ina maana mtu anaweza kutokea kwa kutumia hili andiko, wale wa imani kengeufu, wale viongozi ambao wanasababisha watu kufa, kama yule aliyeua watu kule Kenya na mwingine kule Uganda na wengine wengi. Kwa hiyo viongozi wa namna hiyo wanaweza wakatumia andiko hili wakasema hivi viungo vinatukosesha, kwa hiyo tunatakiwa tuvikate. Kwa hiyo kukawa na imani ya kukata mikono, watu wanakatwa mikono au wanang'oa jicho. Kwa jicho lako likikukosesha uling'oe. Ni afadhali uingie mbinguni ukiwa huna macho yote mawili au una jicho moja, lakini mwili wako tu usitupe jehanamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini hapa sasa nataka uone tafsiri sahihi ya kile Yesu alichokuwa anamaanisha. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipokuwa anasema ukate mkono au ung'oe jicho, tafsiri yake ni kwamba kinachohitajika ni kujiweka wakfu kwa Mungu. Tuko pamoja? Hiyo ndio tafsiri sahihi ambayo Yesu alikuwa amekusudia. Na unaona hiyo tafsiri inaungwa mkono na kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili tunaona Mtume Paulo anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anazungumzia juu ya ili kuweza kudhibiti tamaa za mwili ni kujitoa kikamilifu. Haleluya. Ni kujitoa kikamilifu. Na kujitoa kikamilifu ni kutoa miili yetu. Na ndiyo maana ya kujitoa kikamilifu ni kujiweka wakfu kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua, lazima tuelewe kwamba kinachofahamika zaidi ni neno kuwekwa wakfu. Tuko pamoja? Tukisema kuwekwa wakfu ni kitu ambacho watu wengi wanaelewa. Lakini kuna kuwekwa wakfu na kuna kujiweka wewe mwenyewe wakfu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie maana ya kuwekwa wakfu, alafu tuangalie maana ya kujiweka wakfu. Kuwekwa wakfu ni kutenga vitu au watu kutoka mambo ya maisha ya kawaida na kumtolea Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kutenga vitu au watu kutoka mambo ya maisha ya kawaida na kumtolea Mungu. Kwa mfano, nitakutajia watu baadhi kwenye Biblia waliotengwa. Mmojawapo nani? Samsoni. Waamuzi 13 mstari ule wa 2 na wa 5. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 13 mstari ule wa 2 mpaka wa 5. Nitasoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora na wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona maana moja ya kuwekwa wakfu. Kwa hiyo huyu mama yake Samsoni aliwekwa wakfu. Yeye mwenyewe aliwekwa wakfu ili apate mimba ya kumzaa mtu ambaye sio wa kawaida, mtu ambaye ametengwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amewekwa wakfu na Mungu. Lakini kuwekwa wakfu ni jambo moja, lakini pia kudumu katika ile nafasi ni jambo jingine. Ndio maana tunaona huyu Samsoni baada ya kuzaliwa na kweli maisha yake yakathibitisha kweli kwamba yeye ni mnadhiri wa Mungu. Yeye alitengwa na Mungu kutokana na zile nguvu, udhihirisho wa nguvu alizozidhihirisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona ili mpango wa Mungu uweze kufanikiwa, katika Biblia kuna watu waliowekwa wakfu Lakini mwisho wao haukuwa mzuri. Mmoja wapo alikuwepo Samsoni. Lakini kuna watu waliowekwa wakfu walianza vizuri na mwisho wao ukawa ni mzuri. Kuwekwa wakfu pia tunaweza kusema ni kwa watu waliookolewa ambao ni kanisa. Neno eklesia linaloonyesha kwamba ni watu waliotengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Kwa hiyo baada ya kuokoka, kama ilivyokuwa kwa Samsoni, kila aliyeokoka amewekwa wakfu na Mungu, ametengwa na Mungu, ametengwa na dunia hii kwa kusudi maalum, ili aweze kumtumikia Mungu, lakini pia siku atakapomaliza kazi asiende jehanamu, kama ambavyo tumeona Yesu anataja tena hapa kuhusiana na jehanamu, hukumu au adhabu ya jehanamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wale ambao walianza vizuri na wakamaliza vizuri tunaosoma kwenye Biblia ni wale ambao hawakuishia tu kuwekwa wakfu, lakini walijiweka wakfu. Walienda hatua moja zaidi ya wao wenyewe kujiweka wakfu. Ina maana gani kujiweka wakfu? Ina maana walithamini ule uteuzi ambao Mungu aliwachagua. Waliona thamani ya ile nafasi ambayo walikuwa nayo, na baada ya kuona ile thamani wakaamua, wakawa na uamuzi wa kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Ndio maana unaposema wewe umeokoka, unamaanisha ya kwamba maisha yako yote umempa Yesu. Haleluya. Haleluya. Zamani kulikuwa na bendi moja, New Life Band. Walikuwa wanaimba wimbo mzuri sana kwenye mikutano yao. Wanasema, maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana. Na wakati ule watu walikuwa wakiimba, walikuwa waimbi tu kama sasa hivi watu wanavyoimba.
Amen.
Wanaimba tu, yani wanaimba tu, hawajui hata wanachokiimba.
Amina.
Wakati ule watu walikuwa wakiimba, maisha yangu nimempa Bwana, anamaanisha ni kweli anachosema kinatoka ndani ya moyo wake.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Mimi naona dunia imebadilika sana kipindi hiki. Na dunia ni watu. Watu wamebadilika. Na kibaya zaidi, hata wale ambao wangeweza kutegemewa na kutumainiwa, hali ni mbaya. Uzinzi ndani ya kanisa ni kitu cha kawaida tu. Imekuwa kama kanisa la Korinto. Lakini hii inatokea kwa sababu gani? Tatizo ni kwamba watu hawajajiweka wakfu na wanategemea tu kuwekwa wakfu. Wanasema tu sisi tumewekwa wakfu na Mungu, sisi tumeokoka, sisi ni watu wa Mungu. Lakini unapoangalia maisha yao unagundua ni watu wanaomwabudu tu Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Na ndio maana sasa tunapata siri hii Ili kuweza kushinda ni lazima kujiweka wakfu. Na kujiweka wakfu maana yake ni kujikabidhi kwa Mungu na kuyatoa maisha kikamilifu katika maeneo yote. Kwenye Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 37 mpaka 38 tunasoma hivi. Mathayo sura ile ya 22 mstari ule wa 37 mpaka 38 anasema hivi: akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema kujikabidhi kwa Mungu au kuyatoa maisha yako kikamilifu katika maeneo yote, tunazungumzia mwanadamu ana nafsi tatu. Mwanadamu ana nafsi, ana roho na ana mwili. Opo ili kuweza kuona ushindi dhidi ya tamaa zinazosababisha dhambi, tunaambiwa ni lazima kuutoa mwili. Tumeokoka, tumeokolewa roho zetu, watu wameishia kwenye roho. Hapa anazungumzia kumpenda Mungu kwa akili, anazungumzia nafsi nyingine, nafsi nyingine inayohusiana na ufahamu, akili. Watu wameishia tu kusema wameokolewa roho zao, lakini hawajaokolewa kwenye nafsi nyingine inayohusiana na akili. Lakini maandiko yanasema hata kwenye akili, Mungu anasema tumieni akili kama iwapasavyo. Hapa anasema kumpenda Mungu kwa akili. Haleluya. Na kwa moyo wako wote. Kwa hiyo ili kuweza kuona ushindi dhidi ya tamaa zinazosababisha dhambi, kwa sababu uzinzi unasababishwa na tamaa, na tamaa inasababisha dhambi. Na dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume cha neno la Mungu. Kabla ya kuja kwenye somo hili, somo lililopita tuliona dhambi ya uuaji. Lakini kabla ya dhambi ya uuaji kutokea, kulikuwa na tamaa. Tamaa ya Habili ya kuzuia ile sadaka njema ambayo alipaswa kumtolea Mungu ndiyo iliyosababisha tamaa. Ilianza kama tamaa ikachukua mimba, mimba ya dhambi, na dhambi baada ya kukomaa ikazaa mauti, ikasababisha Kaini aweze kumuua ndugu yake Habili. Kwa hiyo ili kuona ushindi dhidi ya tamaa hizo, hatuwezi kuona ushindi kama miili yetu kama sisi wenyewe Hatujafanya uamuzi wa kujiweka wakfu kwa Mungu, hatuwezi kuona ushindi. Unaona, Kaini alishindwa kwa sababu alikuwa hajampenda Mungu kikamilifu. Alikuwa hajampenda Mungu kikamilifu. Ndiyo sababu akawa na tamaa ya kuzuia ile sadaka njema ambayo alipaswa aweze kumtolea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tutaangalia mifano baadhi ya watu waliojiweka wakfu kwa Mungu. Tukianza na Yesu Kristo mwenyewe, yeye aliweza kuyatoa maisha yake kuwa fidia ya watu wengi. Akaenda pale msalabani, akapata mateso makali, akafa kifo cha aibu, na siku ya tatu akafufuka. Hayo yote aliyafanya kwa sababu aliamua kujiweka wakfu kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili sisi tuepuke ile jehanamu ya moto. Lakini hata baada ya kukamilisha kazi, aliendelea kujiweka wakfu kwa ajili ya kanisa lake. Aliendelea kujiweka wakfu kwa ajili ya kila atakayeamini baada ya yeye kuondoka, na wale wote ambao walikuwa wameamini akiwepo. Kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 17, Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari ule wa 19 anasema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Waebrania 10:10 pia. Waebrania 10:10. Tunasoma hivi: katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Unaona, Yesu Kristo na yeye alijiweka wakfu kwa ajili yetu, na kwa sababu ya yeye alijiweka wakfu tumepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine aliyejiweka wakfu ni Mtume Paulo. Kama ambavyo tumeona kwenye hii Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Mtume Paulo anaonyesha Siri ya kujiweka wakfu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaonyesha siri ya ushindi ni pale watu watakapoamua ili waweze kushinda dhambi. Ni maneno ya Mtume Paulo anapowaambia watu watoe miili yao, ameanza na yeye mwenyewe. Sawa? Mtume Paulo hawi kama wale waandishi na Mafarisayo ambao Yesu aliwapa ole, kwa sababu aliona wale waandishi na Mafarisayo wanawabebesha watu wengine mizigo mizito, wanawapa sheria ngumu ngumu ambazo, lakini walikuwa wanawabebesha watu wengine, na wao wenyewe Yesu anawaambia hata kwa vidole vyao walikuwa hawawezi kugusa. Lakini hapa Mtume Paulo ni tofauti na hao waandishi na Mafarisayo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona yeye ni tofauti kwa sababu gani? Tunaposoma hapa kwenye mstari wa 26 anasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali anaonyesha jinsi alivyoweza kuyatoa maisha yake kwa Mungu. Anasema bali nautesa mwili wangu, nimekubali mwili wangu uteseke. Anasema na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo Mtume Paulo hapa kwa maneno mengine anasema ni kweli mimi nimewekwa wakfu, kwa sababu Yesu alinitokea katika njia ya Dameski, akaniokoa, akaniambia mimi ni chombo kiteule, na akanituma, na nimekuwa nikihubiri kila mahali ninapoenda ninaona matokeo. Lakini hapa Mtume Paulo anasema sitegemei hilo la kuwekwa tu wakfu na Mungu, lakini na mimi nimejiweka wakfu, nimeyatoa maisha yangu kikamilifu, ili isije wale ninaowahubiri kupitia neno langu wakaokolewa na mimi nikaja nikakataliwa. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kujiweka wakfu. Anasema na mimi nautesa, anasema bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia Musa pia tunaona Mungu alimweka wakfu. Hata alipozaliwa kipindi kile watoto wa Kiebrania walikuwa wanauawa, lakini yeye hakuweza kuuawa. Maisha yake Mungu akayahifadhi na akalelewa nyumbani mwa Farao. Alikuwa amewekwa wakfu. Lakini maandiko yanasema kwenye Waebrania 11:24, maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima, yeye mwenyewe akaamua kujiweka wakfu. Maandiko yanasema akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akachagua mateso, akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa za Misri. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia tunaona ushindi wa majaribu unategemea pia kujiweka wakfu. Tunapomwangalia Ayubu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Tunapomwangalia Ayubu tunaona ushindi ambao aliupata Ayubu ulitokana na yeye kujiweka wakfu, kuyatoa maisha yake kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na tulipokuwa tunaangalia habari za ibada yenye kibali mbele za Mungu, kuwa na ibada yenye kibali mbele za Mungu, tuliona jaribu ambalo Kaini liliweza kumshinda, lilikuwa ni jaribu lililohusisha mali. Sawa? Vitu vya nje ambavyo ni tofauti na mwili. Ikitokea nyumba yako imeungua moto, ukaambiwa nyumba yako imeungua moto, lakini wewe ni salama, hilo jaribu limegusa nini? Limegusa tu mali zako. Au ukaambiwa watoto wako wamepata ajali, wamefariki, hilo jaribu ni la nje. Tuko pamoja? Haleluya. Lile jaribu la Kaini lilikuwa ni jaribu la nje. Yeye alijaribiwa tu kwa ajili ya mali zake, akazuia. Lakini kuna maeneo makubwa mawili ya majaribu na tunayapata hapa kwa Ayubu. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jaribu jingine la pili linalohusisha mwili, yaani wewe sasa. Kama ambavyo tunasema, kama ambavyo Mungu sasa hivi anaposema hivi kujiweka wakfu, au anasema itoeni miili yenu, anataka mwili wako uutoe uwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Na hiyo ndio anasema ndio ibada yenye maana, ndio ibada yenye maana kuliko hata ibada unayoifanya ambapo umefika hapa. Unapotoa mwili wako hata kule kule uliko, hata kabla ya kufika kwenye mahali pa kuabudia, mahali tunapokusanyika, unakuwa wewe tayari Mungu anaona hiyo ndio ibada yenye maana mbele zake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna jaribu la nje na kuna jaribu la ndani linalohusisha mwili. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Ayubu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tusome Ayubu 1:1 na ule mstari wa 8 mpaka wa 12 nitasoma. 1:1 anasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Mstari wa 8 mpaka wa 12 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, Je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Unaona hilo jaribu ambalo shetani alililenga kwa Ayubu lilihusisha tu mali na watoto wake, vitu vya nje alivyokuwa navyo. Lakini ukiendelea kusoma hapo, Mungu akamruhusu shetani kuthibitisha kwamba Ayubu maisha yake amejiweka wakfu kwa Mungu. Shetani akaenda, ukisoma pale unaona alishambulia mali zake, watoto wake, wakawa wanabaki tu watu wa kupeleka habari kwa Ayubu. Anasema mimi tu nimepona kukuletea habari. Lakini maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakusema vibaya kuhusiana na yale majaribu. Akasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona Ayubu aliweza kushinda jaribu la kwanza la nje. Lakini tunapomwangalia Kaini, yeye alishindwa tu na jaribu la nje, hakuwa hata amepitia lile jaribu la yeye kujaribiwa kama Ayubu alivyojaribiwa. Kwa sababu ukiendelea, baada ya shetani kushindwa na kurudisha taarifa kwa Mungu, Mungu akaendelea kujivunia mtu wake Ayubu. Akamwambia, si mimi nilikuwa nakwambia hapo wewe unahangaika tu. Mimi ninajua moyo wa Ayubu ni mtu ambaye amejiweka wakfu kwangu. Maisha yake yote kweli ameyatoa kikamilifu kwangu. Yaani kila alichonacho yeye ni changu. Unajua kuna kutoa kwa sheria, sijui fungu la 10, si ndio? Kutoa kwa sheria. Lakini Mungu anamwambia Ayubu kwamba, Mungu anamwambia shetani kuhusu Ayubu kwamba huyu ameshavuka huko. Yeye kila alichonacho ni changu. Yeye ni wakili. Hata sasa hivi nikimwambia nipe kitu chochote atanipa, hata nizuilia kitu chochote. Mungu akajivunia Ayubu, lakini kwa sababu shetani huwa hakati tamaa, tunaona analeta jaribu jingine. Sikiliza kwenye ile Ayubu 2. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Ayubu 2 mstari ule wa 3 mpaka wa 10 tunasoma hivi. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Sikiliza sasa. Hey, jaribu linaenda kwenye hatua nyingine. Shetani anasema, hapo hujamgusa yeye, hujagusa mwili wake.
Anasema sasa jaribu ambalo uniruhusu tena nikampige Ayubu ni la ngozi kwa ngozi. Vijana mtaani wanasema nini? Bumper to bumper. Yaani hana, yani hauachiwi hata nafasi. Hata nafasi ya kupumua haupewi. Shetani ndivyo anavyomwambia Mungu, hapa alikuwa na nafasi ya kupumua huyu, ndio maana alikuwa anasema jina la Bwana libarikiwe. Anasema eti Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na nafasi tu ya kupumua, ulimwachia nafasi, alikuwa anapumua. Lakini sasa hebu ziba kabisa hizo nafasi, akose hata pumzi, aishiwe hata pumzi. Anasema ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Yaani uhai ndio kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana kulikuwa na milionea ambaye alikuwa na ugonjwa ambao hata madaktari bingwa wameshindwa kumponya. Na alikuwa na mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake ana afya nzuri, hajui hata hospitali, yuko vizuri. Akawa anasema kama ingewezekana, kama kungekuwa na uwezekano, mali yote hii nilionayo ningempa huyu, tubadilishane, mimi nichukue ile afya alionayo, yeye achukue mali, tubadilishane kama ingewezekana. Ndio maana Ayubu nani shetani hapa anasema kwamba ukigusa uhai wa mtu, mtu atatoa vyote alivyo navyo, atakuwa tayari kutoa kila alicho nacho. Mtu akiguswa mwili wake, mwili wake. Kwa hiyo anasema niruhusu nikaguse mwili wa Ayubu. Hapo ndio utaona kama kweli wewe unavyomsifia hizo sifa unazomsifia eti ameyatoa maisha yake kwako, tuone kama ni kweli. Anasema lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye na shida hapa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.